Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Leo tumekuja Endevesi Sekondari, iko mbali kabisa na mji wa Arusha kwenye jamii ya wafugaji. Helios Towers wamefanya jambo kubwa hapa Endevesi. Hebu sasa tuingie hapo ndani ya darasa tupate maelezo na kuona wa Helios wamefanya nini.
Wageni wetu mdumu, maisha marefu tunawaombea, na Mola awalinde, mkae salama huko kazini mwenu, na Mola awalinde, mkae salama huko kazini mwenu.
Piga makofi tafadhali. Wale walioandaliwa kwa ajili ya mafunzo
Mimi naitwa Dr. Ojung Salekwa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha. Kipekee tuna kila sababu ya kuwashukuru wadau wetu kutoka Helios pamoja na Camara kwa namna ambavyo wameunganisha nguvu zao na kutuletea kompyuta 26 kwa ajili ya wanafunzi wetu wa sekondari ya Endevesi. Kimsingi tunawashukuru wadau hawa kwa sababu sisi kama serikali wametusaidia sana. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, na ndio maana tunapopata wadau kama hao tunawashukuru. Leo wanafunzi wetu badala ya kutoka kilomita karibu 30 kwenda mjini kupata elimu ya kompyuta, wanafundishwa kompyuta ndani ya maeneo yao wanaoishi. Inawarahisishia walimu, inawarahisishia na wanafunzi wale pia kuweza kujifunza kwa urahisi zaidi. Na dunia sasa ni ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba na sisi mmetuweka kwenye kasi ya dunia inavyokwenda.
Asante sana. Kwa jina naitwa Godson Sukuriet, mkuu wa shule ya sekondari ya Endevesi. Mradi huu ambao tumeletewa na Helios na Camara una faida kwetu sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu, kwa sababu sisi walimu itatusaidia kwanza kuweza kurahisisha swala zima la ufundishaji, lakini kwa wanafunzi wetu itawasaidia pia katika swala zima la ujifunzaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo labda la vitabu, lakini kwa sababu ya huu mradi ambao mmetuletea, wanafunzi wetu wanaweza kupata material mbalimbali kwenye hizi kompyuta ambazo mmetuletea. Lakini vivyo hivyo walimu wetu wanaweza waka-upload material mbalimbali, wanafunzi wetu wanaingia maabara ya kompyuta kwenda kujisomea. Lakini pia nashukuru kwamba wakati mna install mradi, kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Hussein alitusaidia sana kuwapitisha walimu kuweza kupata knowledge kidogo ya kompyuta, wale ambao hawakuwa nayo na sasa wanayo na wanaweza kutumia vizuri katika kuwafundisha wanafunzi. Lakini pia wanafunzi wetu wamepitishwa, wamesoma, kwa hiyo wana uwezo pia wa kusaidia na wengine ambao hawajapitia kuweza kupata manufaa ya huu mradi.
Kwa majina yangu naitwa Mwanahamisi Majala Rajabu. Msaada huu wa TEHAMA umeletwa kwetu ili kuturahisishia usomaji wetu na tuwe na performance nzuri tukiwa shuleni. Na tunawashukuru sana waliotuletea msaada huu pamoja na mwalimu wetu Hussein. Tulikuwa hata hatujui kutumia kompyuta, lakini kwa sasa hivi tunajua kutumia. Tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Daudi Sindio Loshilu, ni mwanafunzi wa kidato cha form 3, kidato cha tatu. Msaada huu wa TEHAMA utatusaidia kupata vifaa vya tuseme vitabu kwenye ile kama education. Unaweza kupata kitabu chochote cha physics, kemia, somo lolote unaweza ukakipata, nacho kitakusaidia kusoma, kwa sababu shule yetu ina uhaba wa vitabu. Kwa sababu ya hii kompyuta ambayo mlituletea, kwa sababu pia Mwalimu Hussein alitufundisha kusoma kutumia hiyo kompyuta, kila kitu tutaweza kusoma kwa kutumia hiyo kompyuta, tutaona hizo vitabu, tutasoma nao, performance yetu itaongezeka na tutafaulu zaidi.
Basi wapenzi watazamaji, tuna huyo kila mwanafunzi, kila mtu anaozungumzia maabara ya kompyuta anamzungumzia mtu anaitwa Mwalimu Hussein. Kwa hiyo leo tumempata sasa Mwalimu Hussein, ndio nimekuja kugundua kwamba kumbe wala sio mwalimu ila ndio aliofunga kompyuta na kuwasaidia walimu. Mwalimu Hussein, hebu tuambie kwanza jitambulishe vizuri jina, alafu tuambie umewasaidiaje, kwa sababu kila saa unatajwa wewe tu.
Ndio, asante. Kwa jina naitwa Mr. Hussein Sadiki, Ni staff wa Camara Education Tanzania. Kikubwa tulichokifanya tumekuja kufunga kompyuta hapa Endevesi Sekondari, lakini hatukuishia hapo, tumefanya mafunzo kwa walimu wote kwa ujumla. Mafunzo ya walimu yameendana kulingana na programu wanazozitumia kila siku hapa shuleni, kwa maana Microsoft Word, Excel ndio tumewafundisha vizuri ili waendane na kuandaa mitihani, lakini upangiliaji wa matokeo. Lakini wanafunzi pia tumewaelekeza namna gani ya kutumia zile kompyuta kupata material mbalimbali ya kuwasaidia katika masomo yao ya kila siku.
Kwa jina naitwa Diane Mbowe, mkurugenzi wa Camara Education Tanzania. Leo tuko hapa Endevesi tunazindua maabara ya TEHAMA ambayo tumefuatiliwa na wenzetu wa Helios. Camara kama asasi isiyokuwa ya kiserikali tunajihusisha na mambo ya TEHAMA katika elimu. Tumekuwa tukifanya kazi na shule mbalimbali nchini kuendeleza matumizi ya TEHAMA katika elimu, na tuna furaha kubwa leo kuwa hapa Endevesi, kilomita takriban 30 kutoka Arusha mjini, kwenye jamii ya wafugaji, kwenye kuhakikisha kwamba hata shule za pembezoni zinapatiwa huduma hii ya TEHAMA katika elimu. Shule hii imepatiwa kompyuta 26, smart TV pamoja na projekta, na mbali na hivyo tulifanya ukarabati wa chumba cha TEHAMA pamoja na kuunga miundombinu ya umeme pamoja na mtandao. Na baada ya hayo yote tumefanya mafunzo kwa walimu na viongozi wa shule, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo wa kutumia TEHAMA katika kuboresha ufundishaji. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa support tuliyopata kutoka kwa wenzetu wa Helios, na tunapenda kuhimiza taasisi nyingine na kampuni nyingine ziwekeze katika elimu, hasa katika TEHAMA katika elimu, ili kuhakikisha kwamba tunaandaa kizazi chetu kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani.
Asante. Kwa majina naitwa Gwakisa Stadi, ni mkurugenzi mtendaji wa Helios Towers Tanzania, pia anasimamia kama mkurugenzi msimamizi wa Helios Towers ya Afrika Mashariki. Tumedhamini kwenye shule hii ya sekondari ya Endevesi ambayo ni shule iliyopo kwenye jamii za wafugaji kwenye wilaya ya Arusha. Tumedhamini darasa na maabara ya TEHAMA kwa ajili ya kuwapa uwezo wanafunzi kujiunganisha kidijitali. Sisi malengo yetu ya kampuni na strategy yetu, sehemu nyingi ambayo tuna minara ambayo ipo kwenye shule, lakini zile shule ziko pembezoni na zinasaidia elimu kwa wanafunzi walioko pembezoni, huwa tunafanya miradi ya namna hii nchi nzima ya Tanzania.
Na kwa maelezo hayo ya mkurugenzi mkuu wa Helios Towers, wapenzi watazamaji, na shauri zile taasisi nyingine ambazo zinafanya shughuli katika maeneo ya watu wajitolee kuwasaidia wale jamii zinazowazunguka kuboresha maisha yao, kama kazi nzuri inayofanywa na Helios Towers ya kuwafadhili hawa sasa hivi kijijini watoto wa wafugaji wanasoma kompyuta kwenye maabara nzuri kabisa safi na ya kisasa ya kompyuta. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.